Iko Nini episode 203, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na msee fulani ule nishaimdescribe kwa podcast jo. Niko najua times kwa najuaga huu ni nani, but na kwa vile nini ilitokeaga, ingawa kuna
Yeah.
Kuna.
ilitokea, niko nauliza, je, kuna msee mmoja juaga amejazika kwa video jo.
Yeah.
Kumbe msee alikuwa anajua ni hit and this is going to bring some money. Yeah, so leo tuko na Vic West.
Actually, yeah.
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 Success ilikuwa inam itch.
Gonna need mbaya.
Buda, kwa hiyo video ya kuna ulikuwa umebambika mpaka niko like yeah.
Ilikuwa nice mbaya.
Uko najua itakuwa that big.
Honestly nikiandika, 'cause kwanza watu wengi wajuangi niliandika chorus.
Yeah.
Mi ni songwriter mnoma sana. So ukiona any song imeland on my page, I wrote the chorus.
Chorus niyo kuja nikupe z hiyo ni verse ya nani?
My hands, your waist, my heart away, unanikuna kunako, hiyo, yeah.
Yeah, my hands your waist. Yeah. Unani kuna cause buda cho go pale ko mpaka tu nini?
Oh.
Hizi chicks zimeinuka juu mbaya.
Yeah. Buda ulikuwa umenini. Alafu nani pia alicome through, cause that's why niko na, cause hiyo ngoma ukiniuliza who had like the best verse ama the best, sijuagi, cause leo nitajipata nikisema ni Brandy, the next day nikam niseme ni Fathermoh, alafu nikam cause hasa najuaga nikiboeka mujipata ni sinyujua.
Yeah. Furthermore, Savara. Yeah, true.
Unanibeba.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ilinibamba, ilikuwa
Yeah.
Actually, nini hiyo ngoma sijai personally, hata sijaipata my favorite verse kwa hiyo.
nini kali sana. Yeah.
Kila time nikisikia niko tu kama wewe tu, nikisikia napatanga imenibamba ama hii ama hii.
Yeah.
So sinanga favorite verse. But I didn't know initially nikiandika chorus, that is, I didn't know itakuwa big hivyo.
Yeah. So ukiandika chorus kunajua ni kina nani utakuwa kwa ngoma ama?
No.
Yeah, oh, okay.
Mimi natakanga process ni like the song to speak to me. Na ngoma huanza na chorus. I don't know about other people, and I don't like being in a session where tunaanza na vitu zingine apart from chorus.
Yeah.
Every song has to start with a chorus, in my opinion.
Yeah.
So mimi nilikuwa solo masaa 9 hapo za usiku, hizo ndio time yenyewe mazinga ombwe za kunini za kuandika ukam solo tu kwa studio, I'm vibing, and then hiyo chorus ilikam tu.
Yeah. Yeah.
Ilikam, then nikai mumble hadi niko na voice note hadi sahi, nikai mumble kwa simu, yeah. Nikaitulia.
Yeah.
But sasa to be honest, the inspiration ilifanya nitake kuandika chorus ka hiyo ni juu hii story nimepiga sana, but nilihug dem fulani mwenye ako na waist ndogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Oh.
Waist ndogo. Najua atawatch kitu tena, yeye watch kila saa.
Yeah.
So after kumhug nikasema ni mpaka niandike ngoma yenye iko na kitu kama waist ndani.
Oh, okay.
So hiyo night when I was just vibing nini, hiyo chorus kanikamia. Then nikakaa chini nikaanza kuunda beat kwanza, scrape to nini, scratch yake skeleton, then nika play beat kama naimba tena na nikatumia Brandy hiyo usiku hiyo.
Yeah. Yeah. Oh. Yeah.
So Brandy didn't feel it cause yeah, kwame haku I don't know, but hakuionyesha ile unajua mi nataka
Ile love uko na expect.
Mm.
nikikutumia kitu utume mafa emoji, uruke kwa balcony, uruke huko, uite ma 911 hivi. So
Yeah.
Yeah.
akaniambia, oh, you just finish then you'll send me.
Mm.
Cause that chorus niliandika, mi nasikianga finished product most of the time.
Yeah.
Me when I write or when I'm producing a song, naisikianga vile itaisha.
Yeah.
Yeah. So hiyo ngoma nilijua one, chenye nilijua one ni itakuwa na watu wa chorus wengi, like watu nikawa naimba nikawa levi, si perfect singing, sitaki, sikutaka perfect singing.
Yeah.
So nikijaribu kumweleza hivyo, yeye hakuwa na get hiyo picture. So akaniambia we maliza nini nini. So nikasema acha nimalize na yeye ndiye atakuwa na verse ya kwanza hapo hivyo.
Yeah.
So that yeah, at least yeah, I knew atakuwa ndani, anybody else no.
Yeah. Oh, okay.
So for that song mimi nini yangu ilikuwa inipatie at least 1,000 subscribers juu page yangu mi nilikuwa producer mnoma, but as an artist with my own YouTube page and all that nilikuwa unknown.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa na 50 subs, I think
Yeah. Oh, 50.
50. So mimi nilitaka tu inipatie 1,000 subs, ifike at least 100K views, nini niingie monetization.
Yeah. Yeah.
Juu label nayo ilikuwa imeniambia sisi hatukuinvesti do as an artist ndio ziende zipake kwa page yenye haina any monetization.
Yeah. Yeah.
So the only way ukitaka kutoa ngoma tunaweza zitoa, but tuweke kwa page yetu, unaona.
Yeah.
And to me, mi nikaona hapana, I want My own stuff on my own page.
Yeah.
So I had to go into my own pockets.
Oh, okay.
Yeah. So na Brandy naye alikuwa amejam na mimi 'cause we had done so many projects zenye sikuwa nimerelease, 'cause mi procrastinate sana, ile yenye nakwanga najishukushuku.
Yeah.
Natakanga perfect start, natakanga at least nisi I'll always find a mistake in what I do.
Yeah.
Hiyo ni issue yangu. So tumeunda mangoma na Brandy, sijai release, nampatia tu my excuses: "Oh, I'm looking for money for videos," nini. Kumbe at the back of my mind I'm just najishuku. So for this one, yeye alinithreaten, akaniambia, "Wewe, hakuna kitu kingine tutaifanya na wewe ka utatoa hii ngoma."
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So finally vile mulimaliza, she was feeling it.
Sasa wacha hata vile tulimaliza. Sasa the day nilimtumia, 'cause I went to studio, nikaita wale Exit Band.
Yeah.
So hao wanaimbanga fiti, wako na sauti zile fiti za singers, wanajaribu kusing vizuri. Nikamwambia, "Z, don't sing like that. Imba tu vile nakwambia, imba nikaa crowd yenye kwa club."
Yeah.
So they did that, nini nini. So when I sent Brandy that, ndi akasikia the chorus sasa vizuri, and then she was like, Okay, now I want to come to studio."
Yeah.
So alikuwa hiyo day yenye alirecord, alikuwa na session na Charisma, sijui kama unamjua, Luya Hit.
Yeah.
So we were all in the studio, and then after tumefanya session yao, ye akarekod sasa verse yake. In fact aliandikia hapo tu hiyo verse.
Kuja nikuwe.
Hadi hiyo video niko nayo nikimwambia hii ni verse of the year.
Yeah. Ayo verse ilikuwa kali.
So after hapo ndio sasa hiyo akili yangu ikaanza kuniambia, "Guy, okay, hii kitu inaweza enda ka punch 500,000 views." Sasa nimepandisha hapo.
Yeah. Hii time ushajua nani pia na kam hiyo time furthermore ama bado?
Haya. Oh, so before even Brandy recorded, nikaona tu, "Ah, how about nieke singer na rapper?"
Yeah.
'Cause technically Fathermoh is a rapper.
Yeah.
So nika hit up Fathermoh na nikamtumia, hakuifeel bado. Sasa yeye naye hakufeel hadi vile chorus iko hivyo.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Aliona sasa mi ndio nampush, namwambia, "Mo, utanishukuru siku moja, hebu weka hapa
That's why ilikuwa siwezi.
Yeah.
verse haraka."
Yeah.
It's going to take it further.
Because I had built his career, and then in a way, si sana, I won't take credit for Brandy.
Yeah.
It's Brandy amejibrand sana.
Yeah.
I just came later on, nikai boost kidogo na another song that we did, but I was responsible for an aspect in her career.
Yeah.
So for me to ask them for favors ilikuwa no big deal, no.
Yeah.
So mi Fathermoh ananiambia, "Ah, Vix, tutunde ngoma ingine." Namwambia, "No, just kitu naniambia uweke hapa verse, weka tu verse yoyote."
Yeah.
Sema, "Ah, sawa, nitaweka." So kumbe the guy anangoja asikie what Brandy will do on the song ndio adecide kama ataweka ama hapana.
Yeah. Oh, okay.
So when he had Brandy's verse, akaniambia, "Eh, nakuja studio."
Yeah.
Akuja akaeka yake. And then that song was supposed to be released hivyo now
Oh, okay.
but see, I told you mimi overthink. Nikasema, "Guy, I still need firepower kwa hii ngoma.
Yeah.
I still need someone else mwenye ako na bigger numbers." Nikaanza kufikiria, nika hit up Savara. Savara, we had been talking on tangu the other year.
Yeah.
Ile tu hatuja make any plans nini. Sasa ile tu ile yenye namwambia vile mi napenda vibe zake ni because I actually liked his album yenye alitoa, Savage Level.
Yeah.
So nini, Brandy tukaamua, akaniambia, "Vic," sasa ile ananithreaten, ananiambia, "Vic, me I like this song, we have to release this song."
Yeah.
Kaambia, Okay, check, let's do this, let's release first the dance video." Unaona bado sitaki kuinvest heavy alafu ni disappoint. So nika hire equipment, tukaenda town, we shot the dance video, professional one, nini nini, choreographed, nini nini.
Yeah, okay.
So at the end of the dance video, Brandy akaniambia, "Ebu ni shoot na simu, just like a small clip I'll post on my socials."
Yeah.
Yeah. So nikawashoot wakidance hiyo verse yake, hiyo "Nipe Nikupe", up to the chorus.
Yeah.
Hey. So Brandy goes and posts that clip.
Yeah.
Hiyo clip nilienda viral.
Oh, okay.
Even the dance video yenye tulishoot hiyo professional with the cameras, Black Magic cameras, nini nini nini, sijai post hiyo kitu. That is the one clip that iliniambia, "Okay, you have a solid hit on your hands."
Yeah.
Na at that time Savara alikuwa outside the country, nini nini, so tena yako reluctant ku jump on a song yenye inaenda kwa mtu mwenye hata hajai toa music out. Unajua he has to protect his brand and all that.
Yeah.
So mimi nikakuja, saa nimembembeleza, nimembeleza. So the last time nikakuja nikamwambia, "Cheki hii ngoma, as we speak right now it has 16,000 videos on TikTok. Those are 16,000 people who've danced to it.
Yeah.
This is going to be a hit, I can assure you, I swear to you, hii ngoma itaenda kuhit. Give me a verse." Yeah. Kusema, ah, nini, alikuwa sijui Uganda or something.
Oh.
So mimi niko studio, Kwa kiti kama hii, actually ni kiti tu kama hii, nimelala asubuhi na naangalia na check phone, naona ki audio. Nilikimbia kimbia kwa studio, kaplay hiyo kitu ikanibamba.
Yeah.
Nakumbuka nikipunchingi ukuta sijui mara kadhaa. Muko aggressive nikipata kitu yenye nibamba.
Yeah.
Nilipunch ukuta, hata sikusikia uchungu. Nilipunch ukuta nikasema hii naye nimeweza. Hii ni milioni sasa. Sasa ilitoka from 100,000 to 500 to 1 million views hapo.
Yeah. Oh, okay.
So the rest, sasa hiyo ngoma nayo ikalipuka.
I think the last time nilicheck kumfika 12 million ama?
No, ko 20.
Oh, as in, nasema the last time niliche, 'cause kuna time hiyo ngoma so umecheki vile umeingia mtoi wangu akikwambia like, yeah, that was, 'cause kuna time hiyo ngoma ilifika mpaka time sasa I was uncomfortable 'cause ungepata like my daughter and my niece wanatry hata kuchapa hiyo verse ya Brand na sitaki hiyo.
Oh. Yeah. Eating the tomato. Yeah. Utaki hiyo?
But like they loved that song sana, so that's why nakwambia like hiyo by the time walikuwa naichezaga like every single day, hiyo time ndio ilikuwaga 12 million.
Yeah. But most of the views ni watoi.
Yeah, watu walibambika sana.
Ah, yeah. Watu wamenipatia views mbaya sana.
Yeah.
Yeah.
But ilikuwa ngoma kali pia, kwa maclubs pia ili nini kusema kale ka chief mlicreate ka chief fulani kakatoka mpaka.
Shukran, shukran. Hadi sahii. Sasa huu chief ameipata ka iko 9 million.
Yeah.
Bana umsa alidance tu hivi kaongeza saa milioni nyingine 3 juu. Chapa 12. Sasa after hapo sasa ikaburuka hadi 20 sahii.
Yeah. Yeah. Oh, saizi iko 20.
Yeah. Iko 20 million, yeah.
Oh, okay.
I think it's the fastest Kenyan song ever kureach 20 million.
Yeah. Yeah, kufika 20. Yeah.
Kuna comment ilinibamba hapo kwa hiyo video. I was checking it out yesterday.
Yeah.
First comment, if you're watching this in 2050,
Yeah.
just know this was the song of the year in 2022.
Yeah.
God damn it.
Me, I would
Yeah, hiyo ilikuwa.
As it is.
say even up to now bana. Mi nimekuwa Homa Bay juzi the other day bana, hiyo ngoma hapana. Hiyo ngoma watu sijui inawafanyia nini.
Yeah, ilikuwa nini?
Nilieka crack kwa hiyo kitu ama nini?
Yeah. Kwa I think kuna list tulifanyaga last year I think na
Last year December.
Yeah.
yeah, tukibonga juu like the greatest song. Hiyo ndio tulipatia namba 1 ama?
Yeah.
Yeah, tulipatia na cause ngoma ilikuwa
Thank you.
That was
Thank you.
big last
Ilitutical, yes.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
2022.
Thank you.
Yeah.
Wow, the only thing bigger than hiyo ngoma ilikuwa elections. Yani, because that's an event.
Now imagine elections happened and that song still did numbers.
That's the only thing. Yeah. The song is still there.
Yeah.
Yeah.
And mi huambia watu, if that song was Nigerian, it would have probably at ingekuwa 50 million na remix ya mtu kama sijui what, Ozuna, J Balvin or something.
Yeah.
No.
Yeah, ama umse moja uliobambi kama Swahili nini aitwa nani?
Yeah.
Patoranking.
But ranking.
Yeah.
Yeah, ingekuwa.
No, ingekuwa big, ingekuwa like 100 million hata.
Yeah.
Because if imefanya hivyo in Kenya, definitely huko ingekuwa way bigger.
Yeah, but still ilikuwa nini poa.
It's
So
Yeah.
dope, yes.
ilikutoa from what to what? Because hiyo time unasema uko na 50 subscribers.
50 subs to 120 sahi.
Yeah.
120,000.
Yeah, but hiyo time ilikuwa vile ndio ifika 100,000 in after how long? Subscribers?
100,000 subs.
Not 100,000, 100,000 views in how long after you post?
Okay. Acha nikwambie, people thought ni song ya Brandy.
Yeah.
So people vile nilipost, in fact, on streaming platforms ilikuwa imekimbia. It was close to a million streams on Boomplay. It was 100,000 on Spotify, what.
Yeah.
But on my YouTube haikuwa inasonga fiti in the first 5 days. So nilikuwa depressed mbaya.
Yeah. Oh.
Because I'm wondering, okay, TikTok imeshika. Huku streams iko sawa, mbona huku haishiki anything?
Yeah.
Kumbe people were looking for it. Now other people are downloading it, wana repost kwa pages zao. So mi niko na each tu kwa nini, kwa report wote. And then my label ika run ads to get like traffic, waambie okay, ngoma iko huku.
Yeah. Oh, okay.
Ngoma iko huku. Ads on YouTube really, really do the most. I'd rather you run ads than go buy views.
Yeah.
No, because ads are more legitimate. So I would say out of 20 million, 500,000 views are from ads.
Yeah.
So watu wakakuja wakajua sasa, oh, so let's say ilichapa 100K in 7 days hivi, 7 days.
Iko kwa hii channel. Yeah.
So after it ili hit 100, that's where sasa ikaenda.
Sasa ni kwenda.
Hadi mwenyewe I kept on asking my label, mnanunua views ama nini? Because I have my logins, naangalia hiyo data vile nakimbia, una refresh hivi in seconds unapata 10,000 views.
Yeah, kusuku ameshtuka. Yeah.
So I'm like, hey, ni views mnanunua ama nini?
Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause bibi nakwambia jo, mimi nilisikia.
I actually thought by the hizo views si legit until nilianza kuona videos za hadi washosho wana dance watoto, ndio nikasema na Kama hawa wana dance ngoma, then this means this music was legit, yeah.
Yeah. Yeah, but TikTok husaidiaga.
Yeah. Mbaya. No, actually sahi I don't think you can do any, you can unaweza release music and isonge without TikTok.
Yeah, najua. Hata nimenotice, not just music, even like for podcasts, eh? Kuna majuzi niko na nimecheck, naangalia namba zetu na notice ni kama hatujakuwa tukiadd subscribers like late.
Yeah.
Alafu niko like, what haven't we done like for the past one month? Hatujapost any TikTok video. I was like, oh, okay.
You should. You should.
Yeah, so we are back to TikTok saizi.
100%. 100%.
Itabidi.
Hiyo ni platform ingine yenye like inaweza kubuild seamlessly.
Yeah.
Anyone can be built on TikTok. It's not like Instagram iko sijui algorithm lazima ikuwe nini.
Yeah.
Like on TikTok you can run into any video randomly too.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kuwa una scroll hivi, hata kitu yenye upendi unaweza run into it. Yeah, so I think
I think hii wave ya TikTok ilipata Kenyans like the way Facebook ilipata.
Yeah, mbaya.
Nakumbuka wase walikuwa wanatoka, mse alikuwa anaoga, anatoka keja anaenda cyber kuingia Facebook
Mbaya. Watu wanajoin
Yeah.
Facebook tu.
kupost status.
Yeah.
Yeah.
Sahi sasa ni kupost videos on
So yeah.
Yeah.
TikTok.
Sahi hata wamama wazee wako na smartphones na washafunzwa on how to use it.
Bro. Bro. Yeah.
Na at the time ile hii app ya TikTok iliko ina blow, ilipata everybody.
Yeah. Ilikuwa nini?
Yeah.
Ilipata watu kawa wako home during COVID.
Yeah. Yeah.
So people are used to use Instagram, what, so something new came. So you could actually make your own content ka uko home. You didn't have to go and look at some popular person ufuate lifestyle yako. You could actually become the popular person.
Yeah.
Na hiyo ndio ili blow up TikTok. So right now, hata currently hata mimi, my marketing platform tu ni TikTok.
Oh, okay.
Yeah.
Na sa nini, kuna maybe mtu amekusikia akisema vile ati kuadvertise on YouTube. Hiyo si expensive?
Na unaanza na hata thao.
Yeah.
Unaanza hata na 1000 shillings.
Yeah.
Yeah.
Oh, mi huonaga kama
Hadi nakuambia how many views unaweza get out of that, because inakwambia reach.
Yeah.
Yeah. So unaweza choose ile advertisement yenye unaona kwa homepage kanatokea hapo, or ile yenye ya skip ad.
Yeah. Yeah.
Yeah, hiyo. So ile ya skip ad na inakuongezea views.
Oh. Yeah, hiyo najuaga ile inakuaga nini?
Inakuongezea views. Yeah, inakuongezea views. Yeah. So you, I'd rather that if you have a solid project na wewe ni upcoming artist, invest in two things to YouTube ads na TikTok.
Oh, okay.
Yeah, hizo mbili you get far. Yeah.
Yeah. Lakini pia another interesting thing ni vile nasikia ukibonga juu ya record label, nabonga juu ya like somehow a professional record label.
Yeah.
So Black Market si ma guesswork, ati Black Market Records.
Yeah. Of course kuna guesswork here and there.
Si black market.
Mi siwezi kataa.
Yeah.
Kuna guesswork here and there, but in terms of like how to back artist, as long as umejiprove, nothing is free in this life.
Yeah. Yeah.
Hautatoka tu from streets useme, "Oh, niko na talanta," alafu akwambie, "Hey, good, kuja shika pesa." Ni there's a way you have to prove yourself.
Yeah.
Mimi I was signed in 2019, nimehit, okay, as an artist nimehit 3 years later, as a producer also 3 years later, let me just say that.
Yeah, like 3 years later. Yeah. Yeah.
No. So ime take time. Ni ile nilijiprove, nilienda na demo CD yangu, although ilikuwa CD ilikuwa na flash, but I will just call it a demo CD.
Yeah.
Nikaplaya my stuff na bado nikaendelea kuwasumbua tu, like ile kuonyesha, okay, I can actually do this, hiyo pole pole up to now.
Alafu nini kitu ingine uli mention nilifind ikiwa interesting, ulisema ati 3 a.m. ndio inakuwaga like the moment you feel inspired. Ushaisikiaga mtu mwingine akisema hivyo?
Yeah, oh, let me tell you, music wangu ni spiritual, I think, because almost every other profession mtu huenda kama ako na idea of what they're going to do. We go to the studio blank.
Yeah.
Unaenda unakaa hapo, you don't know where these melodies come from, especially for people who sing. For a singer you have to come up with a melody, then put words on that melody.
Yeah.
Sometimes easy stuff who come to out of nowhere, and it's mostly at night. Juu mi hukuwa na sessions nyingi.
Yeah.
Kasikia Vibaya was written at night. Naona late nights too, hizi ma late night sessions too, hadi hiyo Misbehavior ya juzi ya Butros, we did that song at night.
Yeah.
Naona inakwanga tu sijui ni nini, but inakwanga tu una tapping into some energy tu yenye hujui inakam.
'Cause nani, reason imekufanya nikakuuliza ni tulikuwa na Madtraxx hapa, na Madtraxx pia alisemaga the exact same thing, ati at 3 a.m.
Yeah. Ah, shout out to him.
somehow, at 3, wewe pia umesema 3, so nashindwa.
Sasa kwambie, funny enough, we had a session juzi na yeye at 2 a.m.
Yeah, na Madtraxx. Yeah.
Na Na akasema the same thing, akaniambia, "Hey, I like sessions right now because that's when I am creative." Yeah.
Yeah. Oh.
So hiyo ni kitu yenye most people agree on. Yeah. Si rahisi uunde ngoma mchana.
So ni, oh, okay. So ni kuna kitu yako na Madi nakuja?
Yeah, of course.
Oh, okay.
Of course. Sitasema mwingine.
Na saa vile nyi wote wawili ni masuper producer, hakuna ile kuoverthink like huwa anataka hivi, anataka?
Tulikuwa tunaflexiana kwa studio. Me, I love that guy. Huyo msee vile anafikiria. Madi ni ule unajua mimi I'll describe my production later on, but yeye ni ule producer anaweza unda beat na one, like anaweza unda, okay, ukitoa kicks na snares, drums, ukitoa tu drums, melody yake inaweza kuwa tu one instrument.
Yeah.
Ton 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 ton, na ni hivyo. Me, I can't do that. Mi mpaka ni add things into it. Yeah, mpaka ni add things into it because of the way nilijifunza how to produce from the people that inspire me. But Madtraxx hunishangaza hadi beat yenye alikuja nayo hiyo juzi, because he's the one who produced.
Yeah.
It was just one instrument, bro. Ni bassline na kiinstrument kimoja hapo and that's it. Yeah.
Oh, okay.
Na ni kali. It's catchy. Umsa anajua kuunda kitu catchy.
Yeah.
I think top 10 producers wa Kenya yako underrated vibaya. People don't actually know how Madtraxx is really mad at producing.
Yeah.
Yeah.
I think yeah, kuna hiyo naweza sema hivyo.
Akona tuseme he's genius 'cause si alianza at 16 17 hapo.
Yeah, he's a genius.
Yeah, pia
Yeah.
Yeah.
alianzaga mapema sana. Oh. So ukisema ulikuwa naenda nini inaitwa Black Market, kwani Black Market iko area gani?
Initially haikuwa na studio, haikuwa na ofisi because the guy, unajua, aishi huku Kenya.
Yeah.
He's an American. So he has a family, an adopted family in Kenya. So he would come and visit them. So akiwa huku ndio angeona wasanii wake like on a local tu.
Yeah.
Nakutana tu Java or whatever. So ndio ikabidi vile alisign akina X-Ray, Boondocks Gang, ikabidi they have to get a studio.
Yeah.
So the first one, an office stroke studio.
Yeah.
The first one was in uko Ngong Road. But then tuko na most of the artists wanatoka side za Thika Road.
Oh, Thika Road, yeah.
So they moved it to Thika Road. Yeah.
Oh, okay. Yeah. Alafu ni one thing lazima niwapatie credit ni hao maartist mlikuwa disciplined sana, 'cause kuna other artists sitataja, but kuna mlami ashaijidanganya na kamku open studio asa aliiba equipment. So nyi akukwa na hiyo, akukwa na mtu aliamua quick quick riches.
Actually, up to now mi sijui mbona hatujaibiwa. Hata sijui mbona hatujaibiwa. Na like sijui mbona hatujaibiwa. I think ni hiyo respect tu fulani ama I think ni street cred tu fulani tu watu huipea Black Market.
Zizi, I think ni mko more ambitious.
Juu hata mi huona huku nje ukitembea, kuna time I used to walk around with na t-shirt ya Black Market Records.
Yeah.
Dona anakwambia, "Hey, ni nyinyi?" Kitu kaa hiyo. Like, kuna hiyo cred tu fulani, cause up to now I don't know why hatujaibiwa, cause there are so many. Wacha hata artists tumesign asa wenye anakuja kulipa kutumia studio, unakuta ni group kutoka Dandora, Kayole, what what what, cause sisi hatuketi for mababi most of the time. We are creating music ya like tuseme urban music ya mostly Eastlando na nini. That's hiyo ni perspective ya watu nini. So you would think watu wanatoka huko would make a plan kukuja kutuibia and everything, but studio yetu inakuanga open, like literally you can just walk in, you walk straight hadi kwa ofisi hadi ya msee.
Yeah.
Yeah, unatembea tu and nobody will ask you anything and nothing has ever been stolen.
That's good.
Hadi kwa shoots, imagine umeenda na kamera ya 250K Dandora, umeacha kwa bag hapo, mna shoot, nobody will touch it, mtaenda tu.
Oh, yeah, yeah, na nini.
So imekuwa
But I think pia
Or maybe
fiti. Yeah.
wanaangaliaga like wakisanya hizo vitu alafu wauze black market, ninyi
Na ni sisi tuna yeah.
Sikia we.
mtaget.
Nyinyi mna True, that's a very good nini take. Juu sana angalia sana kisanya alafu studio zipotee hivyo sasa.
Yeah, haitasaidia chochote.
Tutaenda. Yeah.
Okay, but it's still like commendable to see like young people who are ambitious enough to see the bigger picture, because a lot of people wanaga the smaller picture.
Yeah. Very. Yeah.
Alafu nini, tukigo back to history yako ya vile unasema kabla weke kwa channel yako,
Yeah.
kulikuwa na hiyo like watu wanasema hii kitu ikiwa kwa hii channel, so Black Market inakuwa na channel yake kweli?
Yeah, kuna channel ya Black Market Records.
Oh.
Kuna mangoma. So like most new artists wenye wako signed, Wenye wanapewa like demo contract, unamwambiwanga, "You can do music, we'll post on our channel and see how it goes."
Yeah.
So if kuna potential na nini, we'll open.
Unafungua channel yako. Yeah.
So mimi nilikataa juu mostly hiyo channel ilianzishwa majuu, so location yake ni majuu, so hata audience wengi wamesubscribe or relate to Kenyan music. Plus sikutaka iende izamia hapo ikuwe ngoma ni ya black market, nika compilation ya black market.
Yeah, black market, yeah.
Unaona, I wanted people to actually know hii ngoma iko kwa Vic West, ni yake.
Oh, okay.
Yeah.
Na kwani ushaona artist amemake mistake hiyo ile, like artist yuko na very yeah.
So I wouldn't call it a mistake, ni si sema ni mistake per se, cause naonanga huko place ka Nigeria it works hivyo. Utakuta Don Jazzy akikusign, atakupost Mavin Records, hiyo channel yao, and hata huyu Bayani, hii tatata before nini, I think ilikuwa posted kwa Marvin Records, if I'm not wrong, either this or some other EP alifanya, and then when you actually show potential, they actually now push you.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Azizi nilikuwa nauliza zile za maybe an artist yuko already established, alafu 'cause saa ingine inakuwaga easier maybe pia wewe unajua kwako ungekuwa like, instead of hii niweke kwa channel yangu, siwacha niweke maybe kwa channel ya Brand ama niweke kwa channel ya Savara, because it's easier, it's going to push it more.
Oh. Ah, see, I have a friend. Shout out to him though. Denzel Kong.
Yeah.
He did a very dope song. I think one of the best trap songs ever. I produced it.
Yeah.
Inaitwa Kitu Ni Nono. So,
Oh, kitu nono wewe ndio waga producer?
mi niliproduce hiyo ngoma.
Yeah. Hiyo ngoma si unajuaga vile
5 minutes kan nimekaa chini tu.
waga nimerespect sana hiyo ngoma tu. Kitu ni nono.
Yeah.
Kitu ni nono.
So story goes, me and Denzel go way back. Huo ni my G kabisa. So alikuwa anaenda kwa Breeder, alikuwa mpata sasa chance ya kuwork na Breeder. Hiyo time Breeder alikuwa ametoa Doremi na nani, Benzema alikuwa hot sasa, anakaa ako almost ku blow up kabisa. So amepata chance ya kwenda kuwork na Breeder. He calls me, it's like, "Vic, pata chance ya kwenda kuwork na Breeder, I don't have any beat, sina mtu wote naweza pigia, man, nisaidie beat." Nikamwambia, sawa. Nikaka actually bed, nikaa hii ni bed, nikaa hapo chini na lapi na headphones tu fulani hapo, nikaunda hiyo beat in like, I think ilikuwa kwa 20 minutes hivi max.
Yeah, kitu ni nono. Yeah.
Yako on the way to Rongai. Yeah. So mi nikamtumia, akasikiza, akasema, "Vic, ni kali, lakini mi sitaki trap, mi niunde tu beat ya gengeton tu, tuunde tu banger huko."
Yeah.
Kaambia, "Bro, nyi ni marapa wanoma, mtaflow kwa hii kitu vizuri sana. Hii nimeona tu like you guys will do a very good job on this." Akasema, "Sawa, hii tutawakia baadaye, we nitumie." So and then nikamundia gengeton nyingine hapo hivyo.
Yeah.
At that time sikuwa mnoma sana gengeton, but I really did my best. So nikamtumia. Ye kufika huko, Breeder akachagua hii ingine.
Yeah, oh, kitu ni nono.
Then he wrote the chorus to it. Dope song.
Nani ndiye aliandika? Ni Denzel.
Ni Denzel aliandika chorus.
Yeah.
So they did the original, posted on Denzel's.
Yeah.
It got like 20 something, I think. Wakaamua wafanye remix. Sa hadi mimi hizo plans sijui, because I wasn't even around the recording sessions.
Yeah.
I just sent the beat. So mimi sijui hata plans za nini ziko aje za remix. So nikaambiwa tu, tukakutana naye randomly, akaambia, "Unajua tunapiga remix, kuna nani, Mandi, kuna Saru, Master VK, Butros, hii itakuwa noma." Akasema, "Ah, hey, finally hii itaniomoa." I'm like happy ni.
Yeah.
So they end up doing the remix. Out of nowhere naona ngoma hata before itolewe, nani, Denzel ananiambia, "We are going to post it on Breeder's channel because itaniletea fans wake, blah blah blah," all those
Yeah.
hizo nini fake zenye wase hujipatia ati ukipost huku itanini. I was so livid. Nilijam, like nilijam ile ukweli kabisa, nilijam mbaya. Kuna boys wake anaitwa Abdul Khalifa, ukicheki kwa videos za Meja yukua, kuna boys fulani kuanga na dread hivi kwa video za Meja.
Yeah.
Hata hii mpya utaona kuna boys fulani kuna dread hivi.
Yeah.
Umemcheki? Yeye ndiye alikuwa anamshikilia, yeye ndio director anamshikilia, azina anamshutia ma video free ni. Tuko tumejam mimi na yeye na Abdul, because we didn't want, huu ni msee tumeaminia talent yake, because I think Denzel akona very unique voice, one of the most unique voices.
Yeah. Yeah.
Yeah. So tumeaminia huyu ndio anatuomoa, and then akaamua kupost huko hivyo.
Na mimi, if I was Breeder, I would have done the same.
Yeah, hawezi kataa.
Ningeku nini bana, ningekupush, cheki, si ulete ni post huku, mafans wangu watakujua, ngoma itasonga, nini.
Yeah.
So even the royalties, nobody signed anything, if I'm not wrong, nini nini.
Yeah.
Song was posted there. Song did amazing. I think hata ndio imeingia mita. Ni vile hiyo time views weren't like really heavy kama siku hizi unaweza pata views haraka. But hiyo song ili blow up Boutross, Ssaru, Breeder mwenyewe ikamuongezea, like iliongezea push in their careers, mandi nini. And then the star of the song, the person who actually made the song happen, didn't get the shining alifaa get.
Yeah, ilikuwa na expect. Na kwa nini pia wase wengi hawajamtumia kwa chorus? 'Cause vile umesema, he has like one of the most unique voices.
Yeah. No, ni hiyo tu, like unajua, if I take you under my wing, I would say I would want to push you. Na plus tena we nikikupatia opportunity, you should push yourself.
Yeah.
So I would say maybe Breeder alimchukua, akampatia some push. Maybe hakumpatia enough push, juu after hapo alifanya ngoma na Boutross, but it didn't do too well.
Yeah.
But unajua, like for him to be able to do a song with Boutross, for him to be able to be known by you, unaona, it had to take that. So mi husema ukipatanga opportunity kama hiyo inakwanga mostly once in a lifetime. Are you taking it or not? You have to grab it na uutilize ile ukamwe kabisa, usikuwe na any regrets.
Yeah. But uzuri wa talent yake ni ile like it's like unajua ni ile yuko nayo. So
Huyo namjua. That guy, I've been with him way back.
it's
Huyo ni mtu najua he's 100% talented, ile vinoma kabisa. Yeah.
Yeah, so anani tu kuendelea kunini. Na kwa hiyo album yake Sound of the Streets kuna vitu uliproduce?
I think ni only one song.
Yeah.
There I produced other songs, but sasa vile unajua time I didn't have studio equipments na nini, so alipelekea mtu mwingine a mix and master. I think that guy lost the files. I also wrote kwa album, kuna like 3-4 songs niliandika chorus, nikaproduce, but they got lost because your album may take so much time, it may take long. It's not something ya juicy, it's something he made for even tangu 2019, since I knew him, 2018 huko hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but iko na sound poa sana 'cause nilisikizaga iko kwa.
Sana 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 sana. He's very good, he's very good.
Yeah, he's one of those artists like ajua, 'cause me the first time nilimsikiaga na kitu nono.
Yeah. Ni personally we talk ni ile like sasa unajua the more na grow, time imekuwa tu issue. Unaona, hadi mimi, you know the issue, mimi kuget tu hapa imekuwa kesho kesho kesho, nini nini, because things just pop up and you know there are things zikipop up hauwezi cancel.
Yeah, najua.
So imekuanga hiyo ndio imekuwa one of the main issues na mimi kuget in studio na yeye, because he has his own life going on, I also have these other things I'm running, nini nini. But kama honestly speaking to, if there's one person I'd wanna work with again, ni yeye.
Yeah. Okay, ja, mi na look forward to hiyo. Nyi kufanya kazi tena, alafu pia na look forward to hiyo ngoma na nani na Matrax, because that looks like it's going to be some ish. Alafu considering mko mnaifanya usiku wa manane, so kama mmeanza session saa 8, mlimaliza saa ngapi?
Yeah. Ah, hatuanzangi saa 8, unakutanga, oh, eh.
Ah, hiyo time sasa sio yako na Matrax, msema mlikuwa around saa 8 usiku.
Ah, mostly session will take 2 hours, like the actual session, 'cause hii time ingine kwanga vibes tu.
Yeah.
Mtu anakuja na kaidia kanabo, anaenda anatembea huko akivibe, anaongelesha vitu huko, anarudi tena anawaambia idea, anaenda. So inakwanga hivyo. Mostly my sessions hizi zenye ngoma bigibigi, wasanii hukuja studio by 8 9, tupige story, maybe we eat, waanze jaba.
Hiyo saa ni usiku?
Usiku.
Oh, okay.
Saa 2, saa 3 usiku hapo. So waanze jaba nini, and then wana sink into the mood tu pole pole. So by 11 12 ideas zimeanza kuflow, huyu anakuja na yake, huyu nini nini.
Umeanza sasa.
So I would say most of the songs hizi big zenye mnasikia zinaundwanga between 11 to 2 hapo hivyo.
Yeah.
Hapo hivyo ndio hizo idea ukam sasa ile kabisa. And then now recording ina take too a little time, because mimi I'm so quick at making beats, and I think I learned is I always make a skeleton, waandikie, then I'll shape the beat according to their vocals.
Yeah.
Yeah. I don't like making a finished beat. That's why mimi sinanga beat ya kutumia mtu.
Oh, okay.
I don't have a beat ati beat tape ama bank. Mimi ukuje studio, we start creating toka hapo hivyo. Penye vibe itatupeleka, tuende huko.
No, which is good. Yeah, which is good because nasikiaga hiyo ndio the difference between production and I think nilisikia kuna mse alisema juu hiyo story ati kitu afurahii juu ya technology ni Siku hizi technology ni tutume vocals.
Yeah, beat making. Tuma vocals, tuma. I don't we mimi I don't mix well vocals nimetumia na mtu mwingine.
Natuma vocals is not as good as wacha tukae chini tu. Yeah.
Napenda kuja tu, like, just come, let's vibe, feed off each other's energies.
Ufeed off your vibe yake. Yeah.
Eh. Hata kuna time mi am in sessions na watu wengine si kuongeleshi, but the fact that you're there, I'll just feel like, okay, umse anaweza taka kwenda this direction. Yeah. So hivyo ndio mi upenda. I don't, hata watu wanakolinga nitumie beat, I don't know how to send a beat unless ni ngoma nimeandika, nimeshaunda beat na kutumia.
Yeah.
Okay, that makes sense, but nah.
Okay.
Yeah.
Yeah, but nini so na, lakini si ya Savara ya nini, kuna unasema alikutumia ama hiyo alikutumia tu sample?
Oh, sasa hiyo alinitumia vocals, but unajua huyo ni mtu anarekodia kwa studio fiti.
Yeah, najua. Yeah,
Most of these other artists wetu hao bana, amenunua ka microphone ka 2K, meseti hapo kwa nia, alafu anakutumia vocals bana, unasumbuana na hizo frequencies hadi sijui saa ngapi.
najua.
That's why I don't prefer that. But kama ni mtu amenitumia na vocals fiti, like amerecord fiti, yeah, I would take that.
Na nini mlirekod wapi? Kuzilikuwa aka market, hiyo market ilikuwa gani hiyo, ama hiyo ghetto mlirekod kuja ni
Si ndio nakwambia tulirekodia Kayole.
Kayole? Oh, okay.
Ah.
Kuna was shot in Kayole. In fact kuna hiyo place tumepanda kwa mat ingine, sio ni Forward Travel, I think.
Yeah.
Okay.
Sasa tuko hapo, umse wa hiyo area alitupatia hiyo place na alituambia tununulie chai. Ni filling station fulani hapo, petrol station hapo hivyo. We're given the whole complex, bro. Watu wako nyuma hiyo, sijui mbona sinanga BTS za kuna nyuma hapo hivyo, watu wamejaa juu hiyo ngoma ilikuwa ishashika. So wamama wa vibanda wana dance na sisi hapo hivyo. Wako hapa. Hiyo kitu ilikuwa crazy bana.
Oh, na wando ulikuwa umejazika hivo.
Sasa ilikuwa na cheka cheka kwa vida sana, especially hiyo area yenye nakula mama nini matomato hapo hivyo, wamama walikuwa na dance juu ilikuwa hao mama wako TikTok
Oh, so wanyanya walikupatia inspiration.
Yeah.
hawa.
Yeah.
Walikuwa wamesha watch hiyo video. Hiyo video ilikuwa at 20,000
Yeah.
Yeah.
videos on TikTok. Everybody knows when you get to such numbers, hiyo uko na hit.
Yeah.
Yeah. So wao ndio walikuwa wameshasikia ngoma from their kids, from what, so they're also dancing. Toi wanatoka chuo wana, oh, ndio ngoma inashutiwa, dancing to it. So it was a whole vibe.
Oh, okay.
Ndio nakwambia hata I don't know how watu ibiwangi. We went up to very late, very late, ndio tukaenda tukamalizia huku State House Road, kuna place ya kushutianga videos huko hivyo.
Oh, State House Road. Yani from the gutter to the other side.
Yeah.
Ni part gani ilishutwa huko?
Hiyo part ya Savara,
Okay.
Oh, hiyo mli.
if you check part ya Savara huko mwisho, usiku.
Hiyo ilikuwa sasa ubabini. Oh, okay.
Wewe ningeshangaa like Savara kwa masafara.
But
Wapi? And then hiyo ndio kitu ingine. Okay, ukiangalia Black Market, reputation yao imekuanga tu like ku associate na gengeton songs. So mimi when I at least nikaanza kupata traction, sasa niko na ile power ya kuita watu. My intention has always been nataka ku bridge. So unaona hiyo ngoma iko na Fathermoh, ya ametoka ghetto, tuseme hivyo, unaona ni middle class family ya ghetto, unaona ya Eastlando, si ghetto like ile mbaya, but ni middle class ya Eastlando.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huwezi compare middle class ya Eastlando na ya West.
Yeah, najua.
So Furthermore, Brandy ni mtu wa kwenda hizi ma live events, hizi ma blankets and wine na nini na nini.
Yeah.
Nimemleta hapo, nimemcombine na Savara. Unaona vile hiyo sauce imekuja. Alafu nimeleta maboys kutoka Mathare, kina Exit Band.
Yeah, okay.
So unaona like, alafu tena beat yenyewe nayo nimechukua drum kicks za reggaeton, nimeka elements za gengeton,
Turun, turun, tun, tun, tun.
alafu nimeka gita ya kina Sauti Sol, something Sauti Sol do.
Yeah.
Hiyo gita hiyo yenye unasikianga hiyo ni kitu zenye unaweza sikia kwa ngoma ya Sauti Sol. That's why hiyo ngoma ni a mixture of so many things, yeah, put together. Na mi hivyo ndo nimetakanga kunini, but me, my music has always been gengeton.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. But now I'm fusing it na sounds zingine.
Okay. Yeah.
Yeah.
Oh, na hii nini, so hii musical journey yako kwani ilianzaje? 'Cause you jina West nilicheki like unasemaga Kanye ni one of your heroes.
Not one, he is.
Yeah. He's the hero. Yeah. Oh, okay.
Musically he is.
So that's why ulichukua jina West ama zi?
Yeah. That's the main reason. Mu pena zingine ati, oh, juu mi hutoka Western. Nah. Main reason to, if people went to high school with me, no. Kanye West is the number one influence in my musical life.
Yeah.
Actually, hata producing. Mi sikuwa na produce gengeton. It took me like a bunch of years. Mimi wakati gengeton quote unquote ilikuwa na die, ndio mi nikaanza kujua how to produce gengeton, because it was an issue.
Yeah.
Mimi nilikuwa najua kuproduce trap na boom bap hip hop.
Cause nime grow up on kuona sampling ya Kanye West. Hiyo sampling yake ndio mimi nilijifunzia kunini, the way he samples music na nini na nini, kichop samples nini.
Okay.
So I would say mimi musical journey yangu ilianzia high school, Kakamega School.
Yeah, okay.
Yeah, I mean chopi. So hapo ndio nilikuwa the best in computer studies in the whole school.
Yeah. Oh, okay.
So nikapewanga kifungu ya Complab. So juu nilikuwa mnoma, juu mimi nikiingia high school nilikuwa najua hizo basics za computer studies, because my mom alikuwa ametuintroduce kwa computers kwetu when we were like 5 years and all that.
Yeah, okay.
Yeah. People even get shocked. Watu wanafikianga nililelewa Nairobi and all that. No, nililelewa Ocha lakini vizuri, if I would say.
Yeah. Oh, na wapi? Tu catch bado?
Ah, si Kakamega.
Yeah.
Place inaitwa huko side za Majengo, Vihiga County.
Oh, Viga. Yeah.
Yeah, Vihiga. So my mom introduced us to computers at an early age. Mi nakumbuka we used to compete with my brother on who types faster in the family.
Yeah, okay.
Yeah. So mimi nikiingia form 1, vitu watu wanajifunza form 1, mi nilizijua nikiwa class 6.
Yeah.
So the teacher was so impressed na mimi. So by the time nafika form 3 nimepewa kifungu ya Complab. So right around form 2 hapo, my brother introduced me to Lil Wayne's music.
Oh, okay.
Hey, bana, Lil Wayne hiyo time. Skiza tu Lil Wayne. That's about 2011 hapo or something. So mimi nilikuanga hiyo music hiyo, unaona like the shallow rap hiyo, nikisikia F word in a rap song najua hii ndio kali, hii ndio kali.
Yeah. Yeah, najua.
Yeah.
Si wote.
So mi sijui lyricism fiti.
Yeah. Si wote upitia hapo, like tunatafuta hiyo ukisikia jina.
Yeah. Alafu nishike niende nisikize Hits Not Homework top 10 yao. Ni mi najua hip hop, mi amniambii kitu. Nisikize rap songs zita creep into Kiss 100 kidogo.
Yeah.
Kwangu Chris Brown is a rapper hiyo time.
Yeah.
So naendelea hivyo. So nafika chuo, uko form 1, form 2, unasikia ma form 4 wale wenye wanajua sasa culture vizuri ya hip hop wanasikiza Jay-Z, unashangaa why do people adore Jay-Z, why do people adore Kanye West? Ah, si ni Tupac mbona anapendwa hivyo?
Yeah.
So nikaendelea hivyo. So there was a time nilirudi home, my brother akaniplay Can't Tell Me Nothing by Kanye West. To me hiyo ngoma ilini change, hiyo ngoma ilinifanya hey, okay, hii ngoma ni kali, haina tu like Fs na nini na nini, hii ngoma it's an actually good song.
Yeah.
So from there nikaanza kuexplore Kanye West, nikasikia albums zake kaa zote, nikaanza kusikia, ndio nikaanza kuona why are people calling him a genius. Nikaanza kuchambua how he's producing. So nikarudi chuo kama nitaka kuwa rapper.
Okay.
Best yangu mwingine hapo akaniambia, hey Vix, you form a group. Anaitwa Steve. Tukaanzisha group. Tena mwingine akaingia, tukakuwa watatu, no wanne, tukakuwa wanne. Tuna
Mko mnajiita? Kwa hizo najuaga hizo.
wanajiita MOB or what? The mob.
Yeah, hamko hata creative na jina.
The mob.
The mob, eh?
Wapi?
Yeah.
Yeah.
Sitaka tu kurap. Mimi bora nimeweka F skirt 18 kwa rap, mi niko sawa.
Oh. Oh, pia ulikuwa motherfucker, don't fuck with me. I'm from Kakamega.
Wacha tu. Don't f me.
Yeah. Yeah, I'm from Kakamega. Yeah, hakuna I have 2 Ks.
So niko na kuku.
Yeah.
So tumeanza hivyo. Saa shule mzima si tunajulikana kama wale wasee wenye wapendi rhythm. Mimi sikuwa napenda rhythm.
Yeah. Oh.
Sikuwa napenda. Na hiyo time ndio rhythm ilikuwa imeshika. Hizo akina Conscience wameshika nini.
Yeah.
Mimi nangoja tu wakati Versace ya Migos ita drop.
Yeah.
Tapiga nduru peke yangu kwa hall mzima. Sasa tunakutananga basketball court, tubonge kuhusu hip hop, tukiwatch watu wakihoop nini. So nikafika form 3, nimepewa kifungu. Nikarudi home tena. Sasa ile tulikuwa tumeclose, nikapata bro wangu amedownload software fulani hapo, ikambo inaitwa FL Studio.
Yeah. Yeah.
Ili mboye ya hakubambika Fruity Loops.
FL ni Fruity Loops. Oh, okay.
I swear to you, sijaifunzwa na mtu Fruity Loops hata YouTube. The basics of how to use Fruity Loops.
Ulijifundisha tu.
Mwenyewe to trial and error. Hii ina work, hii hai work. Hivi, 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 hivi. By the time narudi shule niko na beat tape.
'Cause hii ngoma ya nani, Jay-Z, kuna hii ngoma iliproduciwa na Fruity Loops ya Ninth Wonder.
Beat CD.
Kuma waga which a very popular song.
Ninth Wonder, yeah. Let me tell you, 90% of the beats unasikiza ni za FL Studio hii dunia.
Yeah.
Beat making, hakuna software inashinda FL Studio.
Ah, okay.
We can talk about the mixing, nini nini, mixing and mastering, nini, sawa, but beat making tu, ile kuunda tu beat fit yenye ita hit tu vizuri kabisa, nothing beats FL Studio.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mimi I go home, I learn how to make beats, I come back with a beat CD. Mabeshte zangu wakasikiza, wakabambika. Niliplay after entertainment, wakabambika. Now mimi instead of kwenda kusoma, niko nini, niko Complab, naunda beats.
Complab unaunda beats. Yeah.
Na sasa juu mwalimu ananipenda, alafu to make matters worse, niliparticipate kwa Science Congress category ya IT, nikashinda Kenya mzima, nikakuwa number one hadi nikatoka, nikakuwa interviewed nini. So shule ime nice.
Wasapo ulikuwa hukuwa interviewed as Vic West, ulikuwa interviewed as Victor?
Ah, Victor Amani, hiyo clip KTN wako nayo.
Yeah, Victor Man. Eh.
Naonanga hiyo clip kwa KTN. Mamangu aliita village yote, akamwambia mtoto wangu ako kwa news leo. Nikashinda huko hivyo, nikarudi shule, unasimamishwa hapo, unaambiwa, unaimbiwa school anthem, nini nini. Sasa sahii hata mi sishikiki, nikwendanga tu Complab kuunda beats, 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 beats.
Yeah.
So that's where I honed my skills. So coming out of school 2015 hapo, 2014 15, coming out of school, nilikuwa at least niko na basics. Sijui kumix, mi hata sijui kitu inaitwa mixing. Mi najua tu kuunda beat noma.
Oh.
Yeah.
Alafu pia lazima nikuulize juu umework na watu wengi na tumetaja Jay-Z. Ushai meet rapper ka huyo ama artist ka huyo? Ushaisikiaga vile TJ akujagi na kalamu yotokea tu?
Msee mwenye anakuja nini?
Kuna hii story moja ya Jay-Z, Timbaland.
Yeah. Actually Jay-Z writingi.
Yeah, kuna
Yeah, hiyo kuja tu ana freestyle hata Jay-Z na Lil Wayne, they always freestyle.
'cause the most interesting story nishaisikiaga ya Jay-Z ni kuna ngoma alifanya na Timbaland.
Yeah.
So kuna mse kuna kwa Aziz, haikuwa Dust Official, ilikuwa saa kwa album ya Timbaland, I think inaitwa Lobsters and Shrimp.
Dust Off Your Shoulder.
Cheki cheki kama ni Lobsters and Shrimp. So alitokeaga, hii ni kitambo, wewe ulikuwa, I think hata hukuwa, 'cause wewe umesema uko 27, kuko 27.
Anchor 27.
This is tukigo 27 years ago, that's 1996.
96.
1996 ndio Jay-Z alikuwa anatoa his first album.
Yeah, album. Yeah, Reasonable Doubt.
So hii ilitokea ukiwa 3 years old. Lobsters and Shrimp ilitokea ukiwa 3 ama 4. So kuna msa anasema ati Jay alitokea ati anasikiza beat, alafu akachukua ati tennis ball akaanza kuigongesha. Yeah, ati akaanza kugongesha tennis ball, alikuwa anaigongesha kwa floor, alafu inagonga ukuta, anagongesha kwa floor mpaka anaanza kuudhi.
Walai.
Kuna wasa alikuwa anaudhika, umsa anadu nini? Then afterwards akaambia Timbaland, "I'm ready." Ati msa alienda hapo aliduva sasa wako z aya acha eh.
Acha ujinga. Ngoja, ni vile nimesikia mastori nyingi za Jay-Z, sijaisikia hii.
Yeah, kuna hiyo like anakuaga.
Enye, okay.
So Kenya ujaona mseka huyo so far kuzino?
Nah. What I would say, one of the best lyricists in Kenya, acha nikushtue leo, ni a guy called Seska.
Yeah. Seska moja.
Seska wa Ethic.
Yeah.
Mi kwangu aliandika the greatest gengeton verse. Si ni marapa. Acha nikwambie, asa yote gengeton wote, they grew up as rappers too.
Yes.
Ni ile they had to make music that people can dance to.
They are rappers.
They are rappers.
I don't think kuna it takes someone, 'cause hata nilisikia ukisema ati Fathermoh technically rap.
Ah, tu ni wabaya sana.
I'm like, no, Fathermoh ni rapper, hakuna.
Exactly.
Yeah.
People might, unajua people like to condense them kwa hiyo nini bucket ya nini, na ni udhingi mbaya.
Zizizi, hiyo ni upuzi.
These people are very technical.
Lazima tukuwe na
Ukiwa nao in studio ndio utaona greatness ya watu.
Yeah.
Seska aliandika ile verse, kuna ngoma inaitwa Nyonya. Enda usikize hiyo verse yake kwa hiyo ngoma ya Nyonya. That verse is amazing. Umse ni mbaya kabisa.
Yeah.
Hiyo, and then I got to know how vile hao work. Ethic ni lyricist wanoma, because kuna some stuff nimework now zina come through.
Yeah.
Yeah, wanarudi fiti sana.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause hata talking of nini, kina Ethic, Reckless na nini, one of the dopest lines nishaisikiaga ni ile vile nani kwa Buda ya Ska na nani na Trio, vile nani usemaga ati inaweza kuwa reckless sijui niko nini na Seska ayo.
Trio Mio.
Yeah.
Alafu kuna ngoma hii nani alisema hii? Kuna hii line nilisikia kwa one of your songs, eh? I think wewe ndio ulikuwa umeproduce the song. Huyu msee alikuwa anasema ati hakuna mnyama sijaiguza, hata monkey nishanyonga na paka nishanusa.
Ah, ah.
Nilisikia hiyo line niko like, ah, that's good, that's good, that's good.
Na acha kwambie, huyu anaitwa I Foolish from Mbuzi Gang.
Yeah.
Mi nikwambia, if we could go back to the era where Kenyans appreciated lyricism, ile the Kalamashaka sijui nini,
Ah, hiyo line. Yeah.
Yeah.
bro, hiyo time Wakati kulikuwa na wapi nini, I was little, nilikuwa na follow up hizo stuff.
Yeah, I understand.
As in your time, Kenyans appreciated lyricism. Tutolee bars ile yenye tutasikia tushtuke. Unaona siku hizi TikTok imeharibu a lot. TikTok inataka vitu catchy, the kuna stuff nini. But back in the days, people like Seska, I Foolish wangekuwa really big because of wanaekanga bars zingine unasema, una bro, umefikiria aje hii?
Yeah. But still nini naweza sema nini was still so, I wouldn't say kuna mtu mmoja atasema ati lyrics zilikuwa weak kwa Kuna Kuna. Kuna Kuna was everything was dope in it.
Ah, no, they're not. I'm just saying like nile like they are catchy. I would say the hook is really catchy.
Yeah, the hook, like the hook actually hooked you, which is
Yeah, it hooks you to that song, alafu aikuachili. But mi nakumbuka wakati ungesikia like hata ukiuliza watu kaa kina Khaligraph when they were coming up, ilikuanga like lyricism ina rule ile tu, like bars, the way akina Wakadinali wanafanya sahii.
yeah.
Like kulikuwa na Wakadinali wengi, kulikuwa na Scars wengi, watu msee anachapa bao unakuja kuielewa like 3 days later, unaona?
Yeah, baadaye.
Hiyo ndio nasema. So kwangu I think the best lyricist mwenye ni huo Seska, ye huandika vi weird, like in my opinion, because most other artists au kuja tu wanaandika kwa paper, they go to studio.
Okay.
Sijai meet someone in Kenya mwenye ana or no, zinakwanga hizo hizo mostly zenye nakutananga nao ni wenye walishaandika kitambo, one of the verses anaichukua tu.
How's it? Yeah.
Si kitu anaandika hapo in their head saa hiyo
Yeah. 'Cause hiyo ya J, of course, nilikuwa najua like it's one of those things zile.
Hiyo ni crazy, hiyo ni crazy. Seska ataandika hata lines, hii itakuwa ya kwanza, ikue andike huku chini, atazichanganya, utajua imeendaje, alafu atazichapa.
Oh, okay.
Ako ni mnoma sana.
Yeah. Oh, okay.
Ni mnoma, yeah.
That's good kuona ukiadmire nini.
Plus he's smart, he's a graduate, so
So hii nini we mwenyewe ulikamaje kuconvince sasa maparo like, mi ni mse nimekuwa nikishinda this IT awards nini, but now I'm leaving the science world to arts?
Au convincing paros. Most of these dreams we endea tu.
Yeah.
Plus I was to join KU on parallel to do law, but now my family kulikuwa na issues, then we had financial issues, so I couldn't go to school.
Yeah.
So mimi niko home, I'm not doing anything, naunda tu beats tu, sending some songs to my friends wasikie kazi iko sawa.
Hii time uko wapi? Uko Western ama uko?
Ocha. Ocha tu, ocha tu. Naunda beats. Sijakuja Nairobi bado. Nairobi I used to come kitambo and kutembea tu alafu narudi, but after high school niko ocha.
Yeah.
I think after high school I came to Nairobi to do some work. My uncle alinitafutia job fulani kwa agricultural research nini fulani huku Kabete campus UN.
Yeah.
So unajua pia nakwanga huko Uthiru huko.
Yeah.
So I worked kidogo, then went back home. So niko tu. And then a friend of mine mwenye alikuwa anasoma Juja, it's called Zalo, ako Canada sahi, shout out to him.
Yeah.
Akaniambia, "Hey bro, huu ulikuwa mnoma sana, nini shule tulikuwa tunaplay ngoma zako, uko wapi siku hizi?"
Yeah.
Niambia, "Ah, niko home for now, bado na sort out some few things." Akaniambia, "Ah, so kama huku hivi tuunde ngoma naye juu mimi nataka kuanza hii kitu na I need someone like you and guide."
Yeah.
Kaambia, "Uko serious?"
Yeah.
Eh, sana, I'll take care of you and everything. So that's a friend who took me up. Nikakuja huko Juja, nikajipata Juja sasa.
Yeah, oh, okay.
Now bro, an artist, mi naambianga artist, the best gift the best blessing and gift unaweza pewa ni depression.
Yeah.
That's where you create your best. So hiyo ndio time ndio nili hone skills zangu, ndio nilianza kuivisha hata kuunda dance music.
Okay, wacha lazima saa tu rewind. Kwani ulikuwa depressed?
Yeah man, I mean, mimi unajua one of the issues of going to a big school, Kakamega is a big school, unakutana na wasee watu wa mapolitician, watu wa nini, like, and then unakuta you are the one lagging behind in life.
Yeah, oh.
After school unasikia so and so ameenda UK, so and so is doing sijui what, mtu mwenye hata alipata marks chini yako anafanya med, nini nini, unaona those things zinakumesa akili, because you look around and then unaona things are not going well for your family.
Yeah.
We uko lazima ita creep in those thoughts, lazima zitakuja. So I was really not, I was at a sunken place. But the good thing, mi upenda mentality yangu ile yenye sikuwahi give up on my music dream.
Yeah.
Hiyo ni kitu hata sikuwa na doubt nayo. Issue yangu ilikuwanga tu when.
Yeah.
Sikuwa na doubt at in time make anybody ask anybody. In fact nilikuwanga nimesota, lakini tukienda out kidogo na watu nawambia, "Hey bro," nikiwa high on sugar rush, Naambia, because I don't drink, so I get high on Fantas.
Yeah. Yeah.
Mi nikikunywa Sugar Rush nako kama mtoi hapa hivi na bonga mob. So I would tell them, "We, mimi naenda kuwa producer mnoma hii Kenya, mtanisikiza hadi mchoke." So nowadays wao unikumbusha hizo vitu hata, yeah. So I go to Juja, I'm producing. Tulikuwa tumeunda nanga ile closet ya manguo, tumeweka manguo kando hivyo, mic katikati, so manguo ndio
Yeah.
soundproof. Tuna produce hapo hivyo. It's just like a mic na laptop hivyo tu. So that's when I even met Denzel. Denzel used to come and chill out huko hivyo, ndio tukakutana na yeye.
Oh. Yeah.
Yeah. So that's why I met Denzel, nini nini nini. Then ubest yangu, after he's done with school, 'cause him walikuwa a little bit better kwao, and the mom really liked me, akaniambia, "Hey Vic, me I'm done with school huku Juja, but I'm moving to Ngong Road.
Yeah. Yeah.
Do you still wanna come?" I'm like, "Yeah, I don't have anything, like sina mbele, sina nyuma, this is the only thing." So nikaenda he moved from Juja to Ngong Road hapo Jamu.
Yeah.
Jamu huko hivyo, tukastay huko, bado na produce tu. So we had a friend mwenye aliishi majuu and then akarudi, akakuja Kenya. He's called Ganza.
Yeah.
So that guy alikutana na Joefes. He's a rapper, huyo Ganza.
Yeah.
So akatuambia, "Hey, nimepatana na wase wengine hapo, boys mwingine hapa ni rapper, but yeye ako signed. Na I'm trying to get a deal from them." Mi niko excited, nikasema, "Hey, signed? Can they sign us?" Yeah, akaenda. So Joefes ndiye alimintroduce yeye kwa BMR, kwa Cedric the owner. Cedric naye akabambika naye juu umse aliishi Texas, accent yake ni ya majuu, nini nini nini.
Yeah. Oh.
Yeah, akabambika naye, huo ni cool kid, nini nini.
Hiyo ni accent ya?
Huu beshte yetu ako na accent ya majuu because he had stayed huko for a long time, so hata ajui Kiswahili vizuri.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
So Cedric at that time ndiye alikuwa ameingia into Gengetone, ndio imeanza kushika, I think 2018 or 17, 2018 hapo. Akanini akamwambia, "I'd want to do a song yenye nachukua rapper kama wewe wenye una sound American, nimweke kwa Gengetone."
Yeah.
So they got a deal with Sailors at that time.
Okay.
Sailors did the song Katanisha.
Yeah.
So that guy called Ganza was supposed to be on Katanisha, but mimi na yeye tukakuwa late kwenda for the session. They ended up giving Joefes that song.
Oh.
Yeah. So tumejam. That was our opportunity, like tuke blow up hapo hivyo, tumejam, nini nini nini. So me, I kept on working. Ndio Ganza akanintroduce kwa Cedric, akamwambia, "Oh, this is my producer who produces me tukiwa nyumbani, nini nini." Played some stuff to Cedric. Akabambika na ile tu like, "Yeah, you're good." No deal yet. Mi nimerudi mtaa 'cause mimi in my mind ilikuwa I can't stay at my friend's place for a long time.
Yeah.
Yeah. Pole pole hivyo I kept on, eventually in 2019 hapo nikapewa deal. Now ukipewa deal sasa, hiyo si ati inamaanisha umenini. Now I have to also start working.
Yeah.
Natumia sasa, now I can work with akina Joefes, akina X-Ray. I send them beats, nini nini.
Yeah.
Nobody's listening to my stuff at that time. Tena Joefes naye, Mbuzi Gang is not popping. Ni yeye tu na I Foolish, the only two. Furthermore yuko kwa equation. So they went on to look for someone mwenye ako na anajua kuandika chorus.
Yeah.
They went on to find Furthermore.
Oh.
Furthermore naye akaongelesha Swat, akaeka verse kwa Ngeuswa Githomo. Cash Kid produced it. Tukashoot hiyo video na Cash Kid.
Yeah. Nini happen?
Hii ilikuwa imekata mbali.
Yeah. What's happening? Vile msee amejiachilia hiyo. Siambe ilizimika.
Ilikatia wapi?
Kuziko cold.
Iko 88.
Kwa 88%. Mtu alitry kunipigia.
Oh.
No, iko nini?
Flight.
Wa Buda, huku press record.
Walai.
No, I didn't.